Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natondi yo Nkolo. Haleluya, natondi yo Nkolo. Ame, ame. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye utukufu. Baba, ninasema asante kwa pumuzi. Asante kwa ulinzi. Asante kwa kunipa nguvu. Asante kwa kunishimamisha tena mahali hapa mara nyingine. Baba, sio kwa nguvu yangu wala kwa ujanja wala mapenzi yangu. Ni mapenzi yako weye kwa kunishimamisha tena mahali hapa, nitoshe neno ama nitangaze neno kumazabao ya dunia yote muzima. Baba, asante, uimidiwe daima, kwa maana unazungurukiwa na wale wazee 24 wenye uhai wane, makerubi na maserafi, wakizunguruka kiti cha enzi, kiti cha uzima na kusema ubarikiwe. Na mimi pia nasema hakuna Mungu mzuri kama na wewe. Uliniumba na ukanipenda, ukaniletea mwana wako wa pekee akufe msalabani kwa ajili ya makosa yangu. Ulisema kila goti litapigwa na kila ulimi litakukiri kama wewe ni Bwana wa mabwana. Baba, natia somo hili mikononi mwako, uibariki mwenyewe. Kabla somo hili sialiandaa, wewe tayari umekwisha kujua kama nitaandaa ili somo. Na kila yeyote ambaye atakaposikia mahubiri haya, somo hili, Baba, limujenge, liwe chemuchemu ndani ya maisha yake. Asante Mungu, kwa sababu mimi ni chombo tu na weye ni maneno ndani mwangu. Ninasema asante, asante kwa uzima, asante kwa kunishimamisha tena mahali hapa. Asante Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Leo niko nazungumzia kuhusu kuonyana sisi kwa sisi. Kuonyana sisi kwa sisi. Kushauriana sisi kwa sisi. Na ili neno kushauriana sisi kwa sisi, kuonyana sisi kwa sisi, tutalikuta mkitabu cha Mathayo 18, 15, 16. Tutalikuta tena Luka 17, 3 yake pale. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Nitaanza na Mathayo. Mathayo 18, 15 nasema hivi: na kama ndugu yako akikukosea, umuonye makosa yake. Na kama uko namuonya makosa yake, pasikuwe mwengine mutu, ikuwe weye na yeye. Munaanza onyana, moya, mbili, tatu. Na akisikia makosa ya kwake, ni mzuri unapata ndugu yako. Upande wangu, akisikia makosa yake, kwa kweli mbingu itapiga shangwe na vigeregere, kwa sababu mtu akishaona makosa yake, akishajua makosa yake, lazima ule mtu atubu. Na mbingu ya Baba inafurahia bale batu sana, bale batu benye bakuona makosa yao na banaona kwa kweli Alikosa kwa kweli, nilikosa. Mbingu ya Baba njo yenye inataka vile, lakini bale benye bako na makosa na banona makosa yabo, banaiona kama hakuna kosa, bako njo benye na sheria. Ewana, ni Mungu tu. Na hii hali hii kutokuonyana ilishatawala manake dunia yote muzima. Sie batu tena hatuonyane tena, hawezi tena ona mwingine kuna makosa na umufikie umwambie makosa yake, inakuwa sasa ni busutwa. Unaniona mimi Mama Natasha na makosa, olie ukie uniambie, unaacha kuniambia makosa ya kwangu, unaacha kunionya makosa yenye mie nilifanya. Unakamata ile makosa sasa unaipelekea swate rafiki yako, swate jirani yako, swate mtoto wako. Unakamata ile makosa unampelekea. Kenye mutaongea pale kuhusu ile makosa, mie sitajua, lakini mbingu itajua, kwa sababu yeye mbingu, Baba mwenye mbingu anaona kila mtu ndani ya moyo wake. Utanificha mimi, lakini yeye mwenye na macho saba na matorshi hawezi ukamfichika. Munaongea moya mbili tatu, sijua munaongea nini, na tunaendelea tu ndugu, rafiki, jirani, mtoto, vyote tunaendelea tu kama vile kawaida. Lakini sasa kwa sababu Mungu hataki na machukizo, hataki na machafu, lazima ile neno yenye uliongelea hapa itazunguruka dunia mzima na inanifikia mie mwenye neno langu. Na ikinifikia mie mwenye neno langu sasa, lazima niumie, lazima niumie. Ukapata yako bahati, wewe mwenyewe unaumia na unayua neno la Mungu, utapona. Lakini kama lile neno linafikia ule mwenyewe hayuwake neno la Mungu, yeye ukimwambia anakuambia tu I don't care, sijali, unaenda pabaya. Njo kwa maana unaposikia neno la kunihusu mie Mama Natasha, nisogelee tu, sina shida, sina probleme, niambie ndugu yangu, rafiki yangu, mama yangu, jirani yangu, vyenye ulifanya mie sivitaki. Hey, ni vinini ndugu yangu, niambie. Unaanza niambia moja mbili tatu, moja mbili tatu, moja mbili tatu. Oh, yo, unisamee nilikosea. Lakini ukakamata ile neno ile unaipeleka nje ya mwenye nayo, ile neno itazala matatizo, ile neno itazala makosa. Kwa sababu ya nini? Unashindwa kumupatia mwenyewe neno yake na mumalizie pale. We sasa, kwa sababu ya busutwa yako ulizaliwaka weye, kazi yako tu ni kuchonganisha batu. Ulizaliwaka weye, kazi yako ni busutwa. Ulizaliwaka weye, kama uyasikia neno hauyarizika. Lazima ukamate ile makosa ya mimi Mama Natasha uipelekee mtu fulani pale. Weye kama ni ndugu unaharibisha, kama ni rafiki unaharibisha, na kama ni jirani unaharibisha, na kama ni mtoto unaharibisha. Unakata manake uhusiano ya kila kitu. Na ile yote sasa, mbingu ya Baba haikubali vile. Mbingu ya Baba inakubali hivi: ukiniona ako kosa mimi Mama Natasha, kuya niambie ndugu yangu, kuya niambie rafiki yangu, kuya niambie mtoto wangu, kuya niambie jirani yangu. Na mimi niko mutu na niko na zamiri na niko na roho, lakini ile maneno ile Nikaisikia kwa mtu fulani, italeta shida, italeta shida kwa sababu Mkristo naye mwenye kujua neno la Mungu naye iko na roho, naye iko na roho. Na kwa sababu mbingu ya Baba hakuingia kichafu wala kinyongo, nitasamehe, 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 nitasamehe. Njoo gisi dunia ya leo iko vile. Hii dunia inatawaliwa na shetani kukila tabia, kukila shida. Tabia ziko mingi sana zenye shetani anaonesha batoto ya Mungu. Na akikuonesha tu hayo hivi, wao unasema hapa njoo hapa, mie njoo mie. Hapana. Ukasema vile tu, uyuwe weye na shetani mwe wote ziwa la nini? La moto. Oro ile moto ile, ninakuwaka na usikia huruma sana. Ile moto ile haikutayarishiwa kwa weye. Ile moto ilitayarishiwa shetani na malaika zake. Lakini kwa sababu shetani anayua ile siri, ifo atudanganye sasa sie kusudi twende pamoja naye ndani ya ile jenama. Ukanisikia yako neno, kwa hiyo niambie, niambie. Hakuna kitu kinashinda Mungu, hakuna kitu kinashindikana. Na kama hutaki ukiwa kuniambia, uyue hivi kwa taarifa yako, utanipelekea raporo leo, kesho pia unapeleka raporo, kesho yake pia unapeleka raporo. Zile zote ni maraporo za nini? Za mubaya tu. Mama Natasha kwa hivi. Mama Natasha kwa hivi. Mama Natasha kwa hivi. Mama Natasha kwa hivi. Sawa. Niko vile. Sawa, mimi nakubali niko vile. Na kwa sababu mbingu ya Baba inanijua mzuri sana, lazima ile habari itanikuta hapa. Na ikishanikuta hapa sasa, ndio probleme sur probleme. Wewe mwenye habari yako, wewe mwenye kwanza unapeleka habari yako ya mbaya, unaanza kuzisikia haya we mwenyewe. Oro ni vitu tu kidogo tu ya wewe kukuya kwenye mie niko Mama Natasha sipendi hivi. Hivi wenyewe nilifanyizia, wale wenyewe walifanya, mie sivitaki. Mama Natasha kuna zamiri, niko na akili. Na Mfaransa alisema busiku inakuwa inageuza akili ya mtu, nasema inakuonesha. Nasema a a, hapana, hapa kweli nilifanya ni kweli. Kama ni mcha Mungu, kama Mama Natasha ni mcha Mungu, atakupigia simu, anakuambia ndugu yangu. Na kama hatapiga simu, sanajua kwako. Anajua kwako na kufuata mwambi mpaka kwako. Mwanjangu we, bila uliniambia kwa kweli, nilifanya makosa kama vile Mkristo, kama vile ndugu, kama vile jirani, kama vile rafiki, kama vile mtoto. Lakini batu ya leo habajali na ile. Omwe tu babomole. Omwe tu babomole. Na bubaya sasa nye tuko nayo sasa si. Akishayua anachonganisha hapa. Anajiaranje ule mwenye alichonganisha naye, banakuwa naye urafiki. Kwa sababu ya nini? Akuwa anatosha maneno huku, anapeleka huku. Anatosha huku, anapeleka huku. Mbingu ya wapi tutaenda? Mbingu ya nani tutaenda? Na tunajiita seme sie ni Bakristu. Tunajiita seme sie mbingu ya Baba iko na tungoja. Ya wapi? Mwele hali ya vile. Na sie ndio ba kwanza kwa kukamata kila dimanche, kila siku ya Mungu tuko kanisa. Kila siku ya Mungu tuko kanisa. Yesu Kristo hakufanya makosa kusema kuandika hii maneno. Alijua kinachotokea kule mbele. Njo kwa maana alituandikia hii maneno. Unaniona hapo nakosa, niambie ndugu yangu, niambie rafiki yangu, niambie mtumishi mwenzangu, niambie pastere mwenzangu, niambie mwimbaji mwenzangu, niambie mlinda amani, kwa sababu sie wote tuko tunapigania wapi? Mbingu ya Baba. Tunapigana uzima wa milele. Sasa mwa hii hali ya hivi, ile uzima wa Milele tutaipata? Ujiswali swali mie na weye, hiyo uzima wa milele yenye tuko tunatafuta mie na weye. Leo tunaingia kanisa, kesho tunaingia kanisa, kesho tunafunga maombi, kesho tunaingia kanisa. Na hii hali ya kutokuonyana, kutokuona makosa ya mwingine, umwambie makosa yake, unaenda unaisema pembeni. Mbingu gani tutapata? Mbingu gani tutaingia? Ya wapi? Mbingu gani tutaingia? Kwa kweli Mungu atusaidie sana. Yaani Bwana Yesu atusaidie sana. Hii tabia hii na hii hali hii itutoke amo. We kama unaiwaka seme unaingiaga mkanisa kwa sababu ya kutafuta mbingu, kama uko nayo tabia acha hayo, kwa sababu hii itakukosesha mbingu. Maandiko nasema hakuna dhambi ndogo na hakuna dhambi kubwa, yote kwa Mungu ni sawasawa, yote kwa Mungu ni sawasawa. Njo kisi maandiko inasema vile. Sasa wewe kama uko na hii hali, acha hayo, ingaliki mapema, ingali mapema. Ni hali yenye itakubeba kuzimu. Oro ile kuzimu ile ilitayarishiwa shetani na malaika zake. Ndugu yangu, acha nikupe mfano. Sunene moto ya mbabula hii kadondoke tu kadogo tu hapa, utasikia ile maumivu mpaka inachochomea kuroho kefula sasa ya miaka na milele milele na milele milele na milele, utakuwa wapi? Na tunajiita seme sie ndio tunapenda Mungu, tunajiita sie ndio tunapenda Yesu Kristo, tunajiita sie ndio bafanya huduma yote mukanisa. Na ndio kwa maana huko nakutana makanisa zetu za sie balokole zinakuwa mingi kwa sababu ya hii andiko. Mchungaji na mchungaji bako na maprobleme, banashindwa kuonyana. Mchungaji na mchungaji bako na mashida, banashindwa kufanya nini? Kuzungumuza. Na bakishazungumuza, kwa sababu shetani katikati yabo alishatia amo kiburi, alishatia amo chuki, anaanza sema na mie nafungula yangu. Ndiyo utafungula yako, lakini uifungule kwa amani na usalama. Usingoye wakati yenye munaanza gombana mwe bawili kubawili, njo nasema seme acha nifungule yangu kanisa. Hapana, unafungula ile kanisa ni kwa sababu ya gisi mwe bawili mulifanya nini? Mulikorofishana. Hakuna mwenyewe alikubali kusikia shauri ya mwenzake. Kwa sababu ya nini? Shetani mwenye kiburi alishaingia ndani, alisha kuvimisha na alisha kuonesha si unaweza unafanya ya kwako, si unaweza unafungula ya kwako, alisha kuonesha ile, na akisha kuonesha tu ile, tayari vitu vinaharibika. Unaanza ingia mu Bakristu sasa, unaanza ingia msie Bakristu, unaangalia huyu Mkristu huyu na huyu tunapatanaka, huyu na huyu tunapatanaka. Unaingia unachochea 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 unachochea. Ukishamaliza kuchochea tu basi unafungula yako kanisa. Ni makosa usipotubu kwa ile hali, jena mnaiona, jena mnaiona. Fungula ya kwako kwa usalama, toka mwele kanisa na usalama, kulikoni kutoka mwele kanisa na hakuna nini usalama. Tunashindwa kuonyana sisi kwa sisi, tunashindwa kushauriana sisi kwa sisi. Ono maandiko inaonyesha wazi, tushauriane, tushauriane bandugu yangu. Kila mtu ni mkosefu, kila mtu ni mkosaji, hakuna mwenye haki duniani. Si wote tunakosa. Unaweza ukakosa kunjia moja mbili, mwingine naye anakosa kunjia moja mbili, kwa sababu makosa na dhambi ziko tofauti. Unaweza ukakosea pale, Lakini tu neno nyoko tu pale ni kusema nini? Tushauriane kwa sababu tuponeshane. Juu ukishanishauria mie, tunaponeshana na tunapunguza busutwa na tunapunguza matatizo yenye itatupata nyuma, wala matatizo yenye itatupata kule mbele ya safari. Unanishauria tu, mi niko nini? Mi niko nani mwesiwezi ikubali mashauri? Pahali ya kwenda kuna unasema sema kule nje, afadhali unakuya tu hapo unaniambia moja mbili tatu, njo vile nitakubali na nitasikia, kwa sababu mbingu ya Baba njo vile tu inahitaji wale wenye watanyenyekea kama vile mtoto mdogo. Hacha uzaraulike tu, lakini weye ukubali kama weye uko na makosa. Hacha uzaraulike tu, lakini ukubali kama balikushauria na ukasikia nini mashauri. Bwana Yesu aturumie sana. Huyu Mungu wa mbinguni huyu, acha aitwe Mungu, kwa sababu ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye upendo. Anahitaji tu ujijue gisi ulivyo. Bakiona kosa yako, bakikuya kukuonyesha kosa yako, uikubali, uikubali. Na kama ni kosa unaikatala, mi utaikatala mmecho yangu, lakini Mungu wa mbinguni hautaikatala, kwa sababu yeye anaona kile kenye kiko ndani mwako. Na hiki kitu hiki kinatuua sana sie batoto ya Yesu Kristo, sie wenyewe tunasema tunaendaka kukanisa, tunaenda kunani kwa maombi, tunaenda na hii vitu tulijuaga seme wewe omba msamaha tu na binaishia pale. Ndio utaomba msamaha, me ile msamaha yako isikuwe ya kila siku kwa ile kosa hii moya, kwa ile kosa moya, hapana. Mbingu haifurahiwe vile. Asante sana na Mungu awabariki kwa hii neno la leo. Tusikie Luka naye anasema nini. Tujiangalie, kama ndugu yako akikukosea umkemee, na kama akitubu umsamehe. Luka naye anasema hivi, kama ndugu yako, rafiki, jirani anakukosea, muonyeshe makosa yake. Bahali ya kwenda unapeleka makosa yake kukinwa kama vile vitoto vya ndege, hapana. Muonyeshe makosa yake na umwambie no, hivi venyewe unafanya haiko nini, haiko mzuri. Kulikoni kukamata ile makosa yake unaipaka mafuta, unaipaka mafuta, unasema hii makosa ulifanya ni ya mzuri. Na unaipaka mafuta kunjia gani? Unaweza kuya na ile makosa kwenye mie niko, mimi nakupa sheria, mimi nakupatia na kuonesha no, njo vile, njo vile tu, na kuonesha vitu vyenye haviendane na ile makosa ya kwako. Ono maandiko inakatala vile. Ukaona kosa ikemee. Na kukemea ni nini? Ni kumwambia mwenye makosa yake, hapa kwenye ulifanya haiko mzuri. Njo kwa maana tunakuwaga tunaadibisha watoto kwa fimbo. Kwa sababu ya nini? Ukimupa fimbo na unamwambia mimi nakupiga kwa sababu ya nini? Ya hiki. Ule mtoto ataacha. Lakini kama unaona ule mtoto na makosa, na wewe mama wala baba unaiacha ile makosa, unaharibisha ule mtoto. Ule mtoto unamharibisha. Na ndio maana maandiko yanatuambia kusema ukaniona hapo na makosa nikemee, kwa sababu niache ile makosa. Usiponikemea, usiponiambia makosa yangu, itajua eh. Hakuna mwenye anajijuaka. Hakuna mwana seme hapa nilifanya. Ilifo mwingine akuone na ile kosa. Mukemee, usimupake mafuta. Na benye banazoea kupakalana na mafuta hivyo ni basutwa kubasutwa. Ananiona hapo na makosa, hey, mama fulani, acha nikwambie.
Mama Natasha leo na hii tunajikamataka hapa. Mama Natasha leo na tunajipiga hivi. Nikwambie mama, wewe nipe tu kiti nikale, nitakwambia problem. Shaka kupatia kitu nikala. Munaanza, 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 munaanza. Olie wewe mwenyewe anakuletea matatizo, banakuletea makosa, umukemee, umwambie no, ile nyoko nafanya haiko mzuri. Muonyeshe mwenye makosa makosa yake. Sasa batu wa leo hii, sie binadamu tuko tunaanza shindwa kuonesha mtu makosa yake. Ujua hivi kwa taarifa yako, unaniona hapo nakosa na unashindwa kukia kunionyesha kama hii ni makosa yangu. Mungu atakuuliza roho yangu. Mungu atakuuliza roho yangu. Kwa sababu ya nini? Mungu ni nani? Mungu ni wewe, ni mie, ni huyu, ni huyu. Na ndio maana anatuambia ukaniona hapo na makosa, nikemee. Na kunikemea ni aye kunikataza ile makosa yenye mie niko nafanya. Kunikataza vile vitu vibaya vyenye mie niko nafaa. Wengine wanakuambia aseme, hata nimwambie hata sikia. Sawa, hata sikia, lakini ulisema. Lakini ulisema. Kulikoni kuikala vile vile ile makosa au mwambie hata mwenye makosa yake asoko unaogopa, unamwogopa kwa nini? Kama unamwogopa yeye, kwa nini kusema nje? Bale ba nje wenyewe ogopi. Batu wanakuwa vile. Mimi nalinda hekima. Sasa ile hekima ndio unalinda. Unalinda hekima kwa mie. Lakini haulinde hekima huko kwenye unapeleka ile raporo. Utasema unalinda hekima. Wala unaniangusha mie musimba, mkinywa la simba, unaniangusha mie mumakosa yangu, unanitia mie mwa ile moto ya jehanamu. Ilifo unaniona. Ilifo unaniona kama nilifanya makosa, nikemee ndugu yangu, nikemee rafiki yangu, niambie mtoto wangu kama mie nilifanya makosa. Usiponiambia unaenda ambia wengine batu pembeni. Ni makosa yenyewe unafanya. Kwa sababu unaanza fanya nini sasa? Unaanza fanya nini? Busutwa. Sio tena kunikemea ile. Inakuwa ni nini? Busutwa. Lakini kama unanikuia mimi mwenyewe, Mama Natasha, vyenye ulifanya mie sivipendi. Unanikemea makosa yangu, kwa sababu kila mtu hapa chini ya jua iko na makosa yake. Kila mtu iko na makosa yake, basi kudanganye. Kila mtu iko na makosa ya kwake. Na ile makosa sasa ilifo namwambie makosa yake. Kulikoni kuikala ile makosa unaogopa kusema, nikasema hapa hata nisemeshaka. Nikasema hapa hata nisaidia. Sasa nani mwenyewe anaogopa katikati ya ule na Mungu wa mbinguni? Kwa sababu Mungu wa mbinguni ndio mwenyewe na pumzi ya kwako, ndio mwenyewe na uzima ya kwako. Unaweza kaongea vile na anasikia naye visirani, anasema ona sasa huyu. Anashindwa kwenda kumwambia aseme iko naogopa. Katikati ya mie Mungu na huyu anaogopa nani? Okay, hata sasa asipotubu anaenda kuziwa la moto. Afadhali wakuchukie kukweli, kwa sababu Yesu Kristu yeye ni msema kweli. Yesu Kristu yeye hakuwake msema bongo, yeye ni mkweli. Afadhali wakuchukie, lakini Mungu wa mbinguni anakupenda. Mungu wa mbinguni anakujua. Hii neno hii kwa kweli inatuangamiza sana. Inatuangamiza sana. Hapa kwenye niko hapa, niko nasemea Marekani. Marekani hakuna hii busutwa kama vile ya kwetu. Lakini Marekani, ayayayayayayaya, banaweza kukumaliza na kukuua huko mzima kusimu. Kusimu tu. Na kila kitu kinaishia pale. Na saa yenye tunakutanana, tunakuwa marafiki. Na mie nilisha kumaliza wapi? Kusimu. Ni makosa sana mbele ya Mungu. Kwa kweli tusipotubu vraiment, hapana, ufalme wa mbingu hatutaiona. Na ole wale wenyewe wanasemaka Wanaingiaka mkanisa kila kitu, kila siku, na hii hali hatuiachi. Oh, Kristo wa huruma. Ni huzuni, ni huzuni na ni huruma. Kwa sababu ya nini tunaingia mkanisa? Mungu yeye njo atakuya chagula bakwake, lakini mie sasa mwa tunaingia na wewe kanisani na matendo ya kwako hainioneshe kama vyenye uko nafanya sio vya mzuri, unanipoteza deja. Deja unapoteza mtu, unapoteza mtu kabisa, kwa sababu maandiko nasema tutawatambua kwa matendo. Mimi mwenyewe kwanza sina matendo, na kanisani kila siku nakamata Biblia kama gisi mhubiri aliimbaka, mwimbaji aliimbaka, Biblia mumako hapa na usutwa auache, acha kimoja. Afadhali unaacha kimoja tu. Kama utaenda kubusutwa, uende kubusutwa. Kama utaenda kubibilia, uende kubibilia. Nionye, onya makosa yangu, usiniogope aseme sitakusemeshaka. No, nitakusemesha. Kwa sababu ukiniambia makosa yangu unanipenda. Ukiniambia makosa yangu unanipenda, na Mungu atasema kwa kweli huyu mtu anafanya kazi mzuri kabisa. Lakini kama unabakia na makosa yangu, kwenye unaniona, tunasemeshana bien, tunakula bien, tunaficha banani, tunaficha watu ya dunia. Niambie makosa yangu, nitubu. Ilifanya niambia makosa yangu, nitubu. Yesu mpaka leo Mungu angali kiti cha neema, kiti cha enzi, angali anasamea maelfu na mamilioni bale wenyewe wanajitambua. Niambie kwenye nilikosea ni wapi, nishimame imara, kwa sababu anatuambia kusema angalia kwenye uliangukia, ushimame. Kama niliangukia kubusutwa, nishimame. Kama niliangukia ku vitu visivyompendeza yeye, nishimame. Kama niliangukia kama nishimame. Niambie makosa, niambie matatizo ya kwangu, kwa sababu nikasikia matatizo kwa mtu mwingine ni makosa sana. Lakini kama uliniambia yale matatizo yangu na mimi nakia kuisikia tena kwa mtu mwingine, kwa sababu Mungu anatupatia akili ya kujua mema na mabaya, anatupatia akili ya kuwaza nini nitafanya hapa kwa hii habari yenyewe mimi nasikia. Alishaniambia na mimi nasikia tena kwa mtu mwingine. Nikwambia Mungu nipe maelekezo, ni ndugu, ni rafiki, ni jirani, ni mtoto. Na mnasema jirani ni ndugu, na kweli ni jirani ni ndugu. Huku kwenye tuko kusia tupigwake masimu na bandugu. Unaweza ukaanguka mnyumba na gonjwa, jirani ndio atakupigia simu. Njoo huku kwetu kwenye tuko kule. Ni kweli ile kusema sasa jirani ni ndugu, eh. Kwa sababu huku kwa huyu wake mtu mwenye atakupigia simu pale kwa barabara. Unaanguka kwa barabara, unaona tu ambulance na kutokea pale. Unaniambia nijue wapi kwenye nilikosea. Hakuna mtakatifu hapa chini ya jua, hakuna. Si wote ni makosaji. Naweza kosa mwa hii njia na mimi nakosa mwa ingine njia. Na ukakuya kuniambia, ewa njoo vile nilishakosa, unisamee, nitakusamee. Kwa sababu maandiko ndio nasema pale, maandiko nasema umusamee. Na ukishuka utasikia vya mingi sana kuhusu hii habari yenye mimi naongelea hapa. Kila wote mwenye ananitizama hapa kumtandao, kwa kweli kama hiyo hali tuko nayo tuache. Ni hali yenye, ni tabia yenye haitatuonesha mbingu, itatubeba tu mpaka wapi? Kuzimu. Aksanti na Mungu awabariki kila wote ule mwenye ananisikiliza.
Kwenye mtandao, mnapoteza mamuda na pako wenyewe wako wanauza mamega kusema wasikie mahubiri yenye Mama Natasha alitia kumtandao. Mungu awabariki. Nasema asante, asante. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa muda wote ambao nilifanya mahali hapa, ulikuwa pamoja na mimi. Baba, asante, ubarikiwe. Haungelikuwa pamoja na mimi, singelitangaza somo hili wala singelisema somo hili, lakini kwa sababu ulikuwa pamoja na mimi, lazima nitangazie watoto wako neno hili. Asante Mungu, lenye linabakia ni weye tu sasa utransletee watoto yako, ubafafanulie mzuri sawasawa na mapenzi yako. Asante Mungu, na mimi nashukuru kwa kila wote yule ambaye ananisikiliza kwenye mtandao, anapoteza mamega zake, anauza mega zake kusudi asikilize mahubiri ya Mungu. Asante Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.